Naam, mtazamaji bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari zaidi kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mitandaoni. E bwana, suala la kesi ya P Diddy inazidi kuwa nzito na mambo yanazidi kuongezeka, na mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba tayari mastaa wengine wakubwa kutoka Marekani wameanza kuhusishwa pia katika kesi ambayo inamuandama P Diddy. Inazungumzia kesi ya makosa kama vile ya usafirishaji wa binadamu kwa matumizi ya kingono pamoja na vitu vingine tofauti tofauti kama vile matumizi ya madawa na vitu vingine vingi. So issue inazidi kuwa nzito, na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba ukizungumzia ma celebrity, A-list celebrities ndio hawa wamekuwa wakihusishwa na vitu ambavyo sasa hivi vinaendelea huko mitandaoni. Hapa tunazungumzia kama mtu kama vile JAY Z na Dr. Dre, ambapo hawa kwa mujibu wa Forbes, kwenye upande wa Forbes list ya wasanii ambao ni matajiri zaidi duniani, basi hawa wote unawapata katika top 5 ya wasanii wenye pesa zaidi duniani kwenye upande wa rappers, ambapo tunajua kabisa kwamba namba moja kwenye upande wa utajiri ni JAY Z akiwa na bilioni 2.4 dola za Kimarekani, alafu namba mbili alikuwa ni P Diddy akiwa na bilioni 1 za Kimarekani, alafu namba tatu alikuwa ni Dr. Dre, namba nne ni Kanye West. Na hiyo ni kwamba Kanye West ameshuka kidogo kutokana na kuvunjika kwa dili lake na Adidas kwenye kampuni yake ya Yeezy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba hali inazidi kuwa tete na JAY Z bwana amehusishwa na hii issue hivi karibuni, na inavyosemekana ni kwamba P Diddy atakuja kumtaja JAY Z kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakishirikiana nao, kwa sababu jana tulikuletea update kuhusiana na swala hilo, ikiwa imesemekana kwamba mwanasheria wa P Diddy ameweka wazi kwamba P Diddy yuko tayari kutaja watu wengine ambao walikuwa wanashirikiana nao katika vitendo ambavyo yeye ameshtakiwa navyo. Kwa hiyo it means kwamba Diddy yuko tayari kutoa ushirikiano kwa askari juu ya watu wote ambao walikuwa wanashirikiana nao katika makosa ambayo yeye anashutumiwa nayo kwa sasa hivi. Umeona bwana. Kwa hiyo kwenye listi ya watu ambao watatajwa na Diddy, JAY Z amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamewekwa kipaumbele, kwa sababu katika pati nyingi sana za Diddy tunakumbuka kwamba JAY Z naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao ni wahudhuriaji wazuri wa pati hizo. So hapa bwana, tuko na habari hiyo, nataka nikuelezee vizuri kabisa uweze kuelewa. Kwa mujibu wa jarida au kwa mujibu wa website ya 105 kutoka Marekani wameandika kwamba Sean Diddy is recent arrest on charges of human trafficking and racketeering conspiracy has sparked a witch hunt in the music industry. Umeona bwana. Kwa hiyo ni kwamba kutokana na allegations, kutokana na mashtaka ambayo yanamsibu P Diddy sasa hivi kuna mengine mapya yameibuka na watu wameanza kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi kuweza kufahamu undani na ukweli jinsi ulivyo. Suge Knight alleges Diddy alleged criminal activities was privy to JAY Z, Dr. Dre and other industry people. Yani ni kwamba kuna jamaa anaitwa Suge Knight ambaye huyu alikuwa ni hasimu wa muda mrefu wa P Diddy ambaye sasa hivi yuko jela, na huyu jamaa yeye kosa ambalo alikamatwa nalo ni kwamba alimtoa mtu uhai kwa kumgonga na gari na kumkanyaga mara kadhaa ili mradi tu kuhakikisha kwamba amefariki, na kweli huyu jamaa alifariki. Kwa hiyo Suge Knight yuko jela nadhani kwa maisha, na Suge Knight amezungumza, amefanya mazungumzo akiwa jela, amezungumza kwamba vitu ambavyo Diddy sasa hivi vimekuja kugundulika kwamba anavifanya hajaanza kufanya leo wala jana, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuna watu wengine wengi tu wakubwa katika industry ya mziki walikuwa wanashirikiana na Diddy katika hivyo vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya. Na watu hawa ambao kwa mujibu wa Suge Knight ambaye yeye alikuwa ni CEO wa Death Row Records ambayo ilikuwa inamsimamia kwa kipindi kile, Suge Knight alikuwa anamsimamia Tupac. Kama unamfahamu Tupac Shakur, alikuwa yuko chini ya record label ya Death Row Entertainment pamoja na Snoop Dogg. Alafu upande wa pili huku ni kwamba Diddy alikuwa anamsimamia Notorious B.I.G. Kwa hiyo hiyo ilisababisha ushindani ukawa ni mkubwa kati yao, lakini Suge Knight na record label yake ikadondoka kutokana na tukio hilo la Suge Knight kwenda jela. Kwa hiyo tokea hapo Death Row Records ikawa imepotea na ikawa imebaki Bad Boy Records, japokuwa wasanii wao wote wakubwa tunamzungumzia Tupac pamoja na B.I.G wote walishafariki. Sasa Suge akiwa yuko bado jela ndo ametoa hizo allegations kwamba P Diddy bwana hakuwa yeye peke yake, alikuwa anashirikiana na watu wengine wakubwa tu wazito kwenye industry ya mziki akiwemo JAY Z pamoja na Dr. Dre. Speaking about who else might be involved or were involved.
With the Bad Boys co-founders, celebrities and fans. Suge Knight has asserted that Jay-Z and Dr. Dre are among of well-known figures who were aware of Puffy's criminal activities. Kwa hiyo ni kwamba Suge Knight ameweka wazi kwamba Jay-Z pamoja na Dr. Dre ni watu ambao walikuwa wanafahamu kabisa mambo yote ambayo maovu ambayo alikuwa anayafanya P Diddy kipindi chote akiwa uraiani. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo jambo limekuwa ni zito na mpaka sasa hivi hapa hizo habari zimesambaa sana huko Marekani na tumezifuatilia kwa karibu, na kutokana na hilo basi imepelekea kuwepo na effect kubwa sana kwenye upande wa image ya Jay-Z, kwa sababu mpaka tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba Jay-Z zamani tunajua kwamba Jay-Z alikuwa ana hisa kwenye kampuni ya Twitter na yeye Jay-Z hajawahi kutamani kuwa na Instagram account. Umeona? Yeye anatumiaga Twitter tu kwa sababu Twitter ana hisa zake pale. Sasa Jay-Z bwana alifungua akaunti yake ya Instagram rasmi miaka kama mitatu iliyopita, mitatu au minne iliyopita, alafu akawa anaposti anawekaga posti moja tu ya kutangaza baadhi ya project ambazo yeye anazifanya. The same kwa Kanye West na wengine. Umeona? Lakini Beyonce tunafahamu kwamba yupo Instagram kwa muda mrefu sana yeye, na ana jumla ya followers milioni 320. Umeona bwana? So kitu ambacho kimetokea baada ya hizi habari kusambaa mitandaoni kwamba Jay-Z na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao inasemekana kwamba anahusishwa na hiyo kesi, basi moja kwa moja imepelekea wadau mbalimbali kutokana na vitu ambavyo wanahusishwa navyo P Diddy ni vitu vibaya, vizito, vya aibu, basi moja kwa moja watu wameshaanza kumuona kwamba Jay-Z naye pia ni kama P Diddy kwa namna moja au nyingine, na watu wameanza kumtoka Jay-Z. Nikisema hivyo namaanisha kwamba hata akaunti ya Instagram ya Jay-Z imepungua followers kwa kasi. Ilikuwa ina followers milioni 4 na laki 4, lakini mpaka tunavyozungumza sasa hivi ina followers 894,000, huku kwa upande wa mkewe Jay-Z ambaye ni Beyonce, Beyonce alikuwa na followers milioni 320, lakini sasa hivi amepungua mpaka 316, which means kwamba hii ni moja kati ya effect ambazo zimetokana na Jay-Z kuhusishwa katika hizo issues za P Diddy. Na hata hapa Bongo pia watu wamenotice hilo na wameanza kulizungumzia. Kwa mfano hapa kuna mtu ameandika kwamba mwanamuziki Beyonce na Jay-Z kila mmoja amepoteza takribani followers milioni 4 baada ya kutajwa kuwa wapo karibu na P Diddy na walikuwa wakihudhuria sana tafrija au party za P Diddy, ambapo inadaiwa katika tafrija hizo matendo mengi ya kishetani yalikuwa yanafanyika. Kabla ya msala huu, Beyonce alikuwa na wafuasi au followers laki milioni 320, ila wameshuka mpaka milioni 316, na wakati huo Jay-Z yeye alikuwa na followers milioni 400 na laki 4 na wameshuka mpaka followers 894,000. Watu wengi wameeleza kwamba wanaiheshimu sana familia hiyo ya Beyonce na Jay-Z, hivyo basi wamejisikia vibaya sana kuona kwamba inahusishwa na mambo ya P Diddy, na wamedai kwamba huenda P Diddy ndiyo siri ya mafanikio ya Beyonce kushinda tunzo nyingi zaidi za Grammy. Mpaka sasa hivi Beyonce ana tunzo 32 na ndiye mwanamuziki duniani mwenye tunzo nyingi zaidi za Grammy. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.